Naam. Mchungaji akamwambia Zakaria, hebu tuwaulize hao waheshimiwa tujue mambo haya yatafika mpaka lini na mpaka wapi. Ndipo wakatoka mchungaji pamoja na Zakaria wakaenda mahala ambapo huwa wanakutana sana na kina Alia, na kina Dalia pamoja na Zainul Kubra. Sehemu yenyewe ni kwenye makaburi ya kule maeneo ya Kinondoni. Usiku wa manane walifika pale. Dalia pamoja na Zainul Kubra na Zakaria walifika pale. Zakaria akasema, wakuu, hali ni maya, mumeona leo yaliyotukuta, tuseme nini sisi? Hebu tuondoleeni ili sharti la kafara, tupeni sharti lingine, ni hatari kwa mambo jinsi yanavyoendelea. Zainul Kubra akasema, wewe mchungaji Michael, mchungaji yule alikuwa akiitwa Michael, akasema, wewe mchungaji Michael, nimeamua kulitaja jina la Michael kwa sababu kuna watu wengi sana ndugu zangu, kisa hicho wanavyokifuatilia wanaanza kuniambia mchungaji unamkusudia ni fulani au fulani, wananitumia majina ya wachungaji wao. Wengine ananiambia matukio niliyaona kabisa kwenye kanisa letu, kumbe ndio ilikuwa hivi. Kwa kuogopa shari nimesema sitowataja majina. Sasa mchungaji anaitwa Michael, na Michael huyu sio huyo unayemjua wewe, ni Michael wangu mimi ninayemfahamu mimi. Naomba wasikilizaji wangu na wafuatiliaji munielewe hivyo. Zainul Kubra akasema, wewe mchungaji Michael, uko na chikongwe wako kwa Ndezi huko mashariki ya mbali, kutana naye umwingilie kinyume na maumbile, huo ndio msamaha wa kafara yako. Mchungaji akasema, unamaanisha nini? Dalia akamwambia, unaambiwa kuwa una bibi wewe mzaa mama yako, yani bibi kwa wenzetu wanasema ni nyanyako. Akamwambia, una bibi wewe mzaa mama yako huko kijijini, unatakiwa umuingilie tena kinyume cha maumbile, ndo itakoma kafara yako. Kisha Zainul Kubra akasema, na hiyo insan ukishaifanyia hayo, hata utajiri wako utazidi maradufu. Kama usipofanya hivyo, kafara itarudi kwa familia yako na kanisa lote litafahamu mapungufu yako, na hapo aibu kubwa itakuwa kwako. Fanya hivyo nilivyokuelekeza. Mchungaji akasema, bwana mkubwa, yule ni bibi yangu eti, tena mzaa mama yangu, ni mpweke, hana hata wa kumsaidia. Kwa nini mfanyie hivyo? Babu yangu amefariki, yupo kule kijijini anaangalia tu mazao yake na mashamba yake, tumemweka sisi, kwa nini mfanyie hivyo? Dalia akasema, mkuu huwa haulizwi kwa nini anafanya, bali neno lake ni amri, hakuna wa kupinga. Mchungaji akasema, okay, kwa hiyo nikifanya hivyo kwa bibi yangu na mambo ya kafara yatakuwa yamekwisha. Kabla Zainul Kubra hajajibu, Dalia akadakia akasema, ndiyo, mtasamehewa. Mchungaji akasema, sawa, lakini naomba hii iwe ni mara ya mwisho. Wakamwambia, sawa sawa, umepata. Mchungaji alirudi nyumbani akiwa na mawazo mengi sana, atafanyaje? Mambo yale akiyafikiria, aibu ambayo ataipata kama asingefanya hivyo ingekuwa ni mbaya sana. Akajipa moyo kwa kusema, si ni hili tu la mwisho, acha nipambane. Ndipo wikendi moja, siku ya Ijumaa, mchungaji aliwasha gari yake na kwenda kijijini ambapo yule bibi mzaa mama yake anaishi huko. Alikuwa anaishi yeye na mtoto wa mwanawe mwingine wa kiume, kwa maana alikuwa anaishi na mjukuu wake nyumba moja, ila ile nyumba ipo porini, tena iko peke yake, na nyumba ni moja moja sana. Alikuwa anafuga na kulima, ni bibi mtu mzima sana. Mchungaji alipofika kwa bibi yake, bibi yake alifurahi sana, akasema, oh, Michael mjukuu wangu umekuja, asante, karibu mjukuu, naona leo umenikumbuka bibi yako, karibu sana. Bibi alikuwa mtu mzima kiasi hata kuongea kwake ni shida. Akamwambia, karibu mjukuu wangu, pita ndani. Mchungaji aliingia huku akisikia sauti zikimsemesha vitu vya ajabu ajabu tu, ni kama aliyeanza kuchanganyikiwa hivi, kama kuna pepo lilikuwa limemvaa likimwambia fanya tukio lako haraka. Mchungaji alimuita yule mtoto Moses ambaye anaishi na yule bibi, akamwambia, Moses, njoo mara moja. Yule mtoto alikuja haraka haraka, kisha akamwambia, nenda dukani kanunulie vocha ya Zantel Kwa hakika kwa wakati ule maeneo yale vocha Zantel huwezi kupata. Akamwambia, tena upite duka hadi duka, ukikosa duka hili uende duka lingine ukanunulie vocha, usirudi mpaka umeipata hiyo vocha ya Zantel. Kama tunavyojua mtoto ni mtoto. Akasema, sawa, nimekuelewa anko. Kijiji alichopo hawauzi kabisa mtandao wa Zantel. Akamwambia, ukikosa duka moja nenda katika duka lingine mpaka upate. Moses alichukua pesa na kuelekea dukani. Wakati huo ilikuwa ni kama saa moja moja hivi za usiku. Hakika kiza kilikuwa kimeanza kuingia. Michael akamwambia, bibi, twende ndani mara moja. Bibi yake akasema, kuna nini tena mjukuu wangu? Mchungaji akamwambia, wewe twende, utaona huko huko, nina surprise yako. Bibi akasema, ah, haya sawa, twende basi. Walipoingia ndani, mchungaji alimtazama bibi yake kisha akamwambia, bibi, unaweza kuvua nguo zako? Bibi akajua ni matani, akamwambia, sasa kwani siku zote ananivua nani tokea marehemu babu yako afariki? Mchungaji akamwambia, hebu vua nikuone. Bibi akasema, ebo, sikuelewi, nivue nguo ili iweje? Mchungaji akamwambia, ili unipe utajiri bibi. Bibi yake akasema, kwa hiyo mjukuu wangu, siku hizi mumedanganywa na nani kuwa utajiri upo kwenye sehemu za siri za watu? Mchungaji kuna kitu kinamwambia, hebu usipoteze muda, fanya ulivyoelekezwa. Ndipo ghafla alimvamia bibi yake akamvua nguo huku akiwa amemfunga kitambaa mdomoni kwa kuwa huyu bibi ni mtu mzima sana na muda mrefu hajawahi kuingiliwa. Kelele zilitoka kimya kimya. Alipokuwa mchungaji anashughulika na kazi yake, alimbana mdomo akambana na pua bila ya kujua. La kusikitisha, bibi alikosa pumzi. Mchungaji alivyomaliza shughuli yake, bibi alifariki dunia. Mchungaji alilijua hilo, akamtazama na kumtikisa, anamwona bibi hata hainuki. Mchungaji aliondoka haraka haraka. Mtoto Moses alirudi dukani, asione mtu pale nje, yaani mchungaji ameshaondoka pale nje, yaani mchungaji ameshaondoka. Yule mtoto Moses akili ikaanza kumchanganyika, akajiuliza imekuwaje? Lakini mchungaji alipokuwa njiani, akili yake ikarudi kama zamani, akaanza kuweweseka huku anaiona sura ya bibi yake. Akaweka gari pembeni, akaanza kulia, anasema, nini hiki nimefanya? Nisamehe bibi yangu, sikuwa na nia kukufanyia hivi, sio mimi niliyofanya hivi. Yesu Mnazareti, mwana wa Mungu uliye hai, nimekusaliti kwa mara nyingine, nimemuua bibi yangu kikatili kwa kumwingilia kinyume na maumbile. Mimi ni mgeni wa nani sasa? Alichukua simu akampigia Zakaria. Simu yake ilikuwa haipatikani, simu ya Zakaria haikupatikana. Ndipo mchungaji alirudi mpaka nyumbani kwake akiwa na wasiwasi. Mke wake alipomuona akamwambia, mume wangu, ulikuwa wapi leo? Muda wote napiga simu haipatikani. Akasema, mbona simu yangu ilikuwa hewani tu? Si nilikwambia naenda kumuona bibi mara moja, ndo narudi hivi. Ila nimemwacha akiwa na hali mbaya sana. Kumbe anaumwa sana na hatujulishwi na majirani. Mke wa mchungaji akasema, Yesu Kristo, sasa umemwachaje? Umemwachia nani? Kuna mtu wa kumshughulikia kweli? Mchungaji akasema, ngoja tulale mpaka kesho, kisha nitakupeleka ikibidi ukae naye hata siku mbili tatu hivi. Usiku ulipofika, mchungaji akiwa kwenye usingizi wake akamuota bibi yake anamkimbiza akiwa ameshika ufagio wa chelewa, na yeye anakimbia huku anasema, nisamehe bibi, nisamehe, sio kosa langu. Sauti ile aliitoa kwa nguvu kiasi mkewe alisikia, akamwamsha mumewe. Alikurupuka. Mke wa mchungaji akamtazama mumewe, jasho lilikuwa linamtoka. Akamwambia, mume wangu, umemfanya nini bibi yako? Mchungaji akastuka kusikia lile swali, akajua labda pengine mke wake anajua chochote. Akamwambia, mke wangu, sijafanya kitu, kwani kuna nini? Mke wake akamwambia, nimekusikia unasema sio kosa langu kufanya hivi, Nisamee bibi yangu. Mchungaji akasema, mke wangu ni ndoto mbaya tu, pengine hali niliyomwona nayo bibi, labda vile ambavyo alikuwa analazimisha nisiondoke, pengine ndo nimeona sikumtendea haki kule kuondoka. Yule mke wake akasema, kama ni hivyo tafadhali nipe nauli ama nipeleke kesho nikakae na bibi mpaka pale atakapojisikia vizuri. Upande wa yule bibi, kijana Moses alikwenda kuambia majirani kuwa bibi yake kalala na haamki na anatokwa na damu puani. Majirani walifika wakaripoti kwa mwenyekiti, na mwenyekiti naye akapiga simu polisi. Muda tu mchache polisi walichukua maiti wakaipeleka mochwari. Wakasema wajulishwe ndugu na marafiki, ila watakapofanya vipimo postmortem, sio wanaita vile, mpaka watakapofanya vipimo vya kujua nini chanzo cha kifo chake, ndiyo wataitoa maiti iende ikazikwe. Asubuhi alipigiwa simu bwana mchungaji kutoka kwa mwenyekiti, akaelezwa kuwa bibi yake amefariki. Mchungaji alimwambia mke wake, na hapo safari ya kwenda kijijini ikaanza. Walipofika walishangaa sana, kila mwanakijiji alikuwa anawashangaa wao na wao akiwashangaa wanakijiji. Walifika sehemu ya msiba, walikutana pamoja, lakini jambo lililoshangaza, mmoja katika wanakijiji alimnong'oneza mke wa mchungaji akamwambia, hivi nyie mbona wanafiki sana? Mke wa mchungaji akasema, kwa nini? Yule mwanamke akamwambia, mume wako ndiyo muuaji, kisha mnajileta hapa msibani, makatili nyie. Mke wa mchungaji akachanganyikiwa. Mara wakaona polisi wamekuja na gari yao wakiwa na viongozi wa mtaa, wakasimama mbele. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa akasema, ndugu zangu, tumepambana mpaka daraja ya mwisho. Polisi wamekubali kutugaia mwili wa marehemu, lakini polisi wako hapa maana wamebaini nani muuaji. Kwa hiyo kwanza muuaji akamatwe, aumbuliwe hapa hapa hadharani, kisha ndio marehemu wetu twende tukampumzishe mahala panapostahili. Watu wakaanza kunong'ona na wengine wakasema, jamani jamani, dunia imeisha kwenye kijiji chetu hiki. Yaani mtu anamwingilia bibi mtu mzima kama huyu, anakwenda kumkaba mpaka anamuua. Haya, tunataka tumjue ni nani asiokuwa na adabu huyo. Kijiji kizima kinamlaani mtu huyo. Nani aliyefanya hayo mauaji kwa huyu marehemu? Ndipo askari mmoja akasimama akasema, ndugu wananchi, ndugu wanakijiji, munapaswa kuendelea kukemea uuaji, ukatili kama huu unaotokea katika kijiji chenu. Hii iwe ni mara ya mwanzo na mara ya mwisho. Muuaji wenu yuko hapa hapa na tutamkamata ili iwe ni adabu kwa wengine. Mmoja katika watu wa pale akasema, baba, unachelewa, tutajie ni nani huyo? Polisi akasema, kabla sijaweza kumtaja ni vema nikamnusurisha kutoka kwenye mikono yenu. Najua nikitaja tu jina lake wananchi wenye hasira kali wanaweza wakamvamia. Wananchi wote kwa pamoja akasema, mtaje, madamu nyinyi mko hapa, hatuwezi kufanya hivyo. Ndipo askari akasema, muuaji wa marehemu huyu ni bwana mchungaji ndugu Michael. Amemuua kwa masharti kutoka kwa mganga ili aweze kukusanya mali. Kwa hiyo tunamkamata na kuondoka naye akalisaidia jeshi la polisi. Polisi mmoja alisogea mpaka pale alipokuwa amekaa mchungaji, akamkamata juu juu. Mke wa mchungaji alimsogelea bwana mchungaji, alimsogelea baba mchungaji, kisha akamwambia, wewe baba, namaanisha wewe baba mchungaji, hivi ni kweli haya ninayoyaona umefanya wewe kweli? Unahusika na hili? Hebu sema tafadhali, sema kitu. Mchungaji akasema, ndiyo, nimemuua, anahitaji utajiri. Munisamee ndugu zangu wote mliokwazika na hili. Mke wa mchungaji akamnasa kibao mume wake pale pale, akastuka mchungaji baada ya kustuliwa na kijana mmoja ambaye alikuwa karibu yake, akimgusa bega akamwambia, baba mchungaji, umelala sana, Watu wanakuhitaji. Kumbe bwana, haya yalionekana hapa, mchungaji alipofika eneo la msiba, watu wamekusanyika, yuko pale mbele, alipitiwa na kilepe kidogo cha usingizi, akaanza kuiona hiyo picha akiwa pale pale msibani, akahisi kama mambo yameshavurugika. Bwana mchungaji alipapasa macho kuangalia huku na kule, aliona watu wengi kweli na polisi kweli wako pale mbele, kama vile vile alivyoona katika kile kausingizi alichokuwa amelala, na mwenyekiti alikuwa ndio anakaribishwa ili aweze kuzungumza kwa niaba ya wananchi. Mchungaji akaanza kutetemeka. Sasa hali hii ni ya kweli, sasa akaanza kutetemeka. Mwenyekiti akasema, ndugu wafiwa na waombelezaji, msiba wa bibi yetu bado maiti iko polisi, inafanyiwa uchunguzi zaidi ili kujua ni nani aliyehusika na mauaji haya. Haya ni mambo ya kikatili sana. Tumejaribu kuwaomba polisi waturuhusu tuchukue mwili wa marehemu twende tukauzike, lakini wametuambia tuwape siku 2 mbele mpaka 3 wamalize uchunguzi wao, kisha mwili wetu watatukabidhi. Kwa hivyo, ndugu wafiwa, hatutaondoka hapa sote mpaka tumalize kumpumzisha bibi yetu kwa salama usalimini. Kisha mwenyekiti akasema, tunakuomba baba mchungaji, Bwana Michael, kipenzi cha marehemu, usogee hapa mbele ili kutoa neno na kuendesha sala kwa ajili ya marehemu. Mchungaji alitengeneza suti yake vizuri, akakohoa kidogo, kisha akasogea mbele, akatoa neno, akaongoza sala pale kidogo, akatoa mawaidha mazuri, kisha akasema, kama tulivyosikia, pindipo majibu yatakapopatikana tutakwenda kupumzisha mwili wa marehemu. Siku ya pili Zakaria alikuja msibani. Alipofika, mchungaji akamsimulia Zakaria aliyoyaona katika ulimwengu wa nguvu za kiroho. Kama tunavyojua, mwanadamu ana ulimwengu wa aina mbili, ana ulimwengu wa kawaida physical na ana ulimwengu wa spiritual. Kwa hivyo ule ulimwengu wa kiroho ndo ulimuonyesha matokeo yanayokwenda kutokea au mambo yaliyopo yanayoendelea kwenye ulimwengu wa kiroho. Lakini ulimwengu wa kawaida, mchungaji alikuwa anajiona yuko sa kawaida tu. Baada ya kumaliza kumsimulia Zakaria aliyotokea, Zakaria akamwambia, ndugu yangu, hali ni mbaya. Kama mambo yatakuwa hivyo ambavyo umenisimulia, hali ni mbaya. Zakaria akamwambia, nina wazo. Akamuuliza, wazo gani? Akasema, pindi tu tukimaliza msiba wa huyu bibi, basi nitakwambia lile ambalo nataka kukwambia. Naam, siku 3 zilifika, polisi wamemaliza uchunguzi wao, wakasema wameshachukua vipimo vya DNA na vitu vyote, bado wanaendelea na uchunguzi. Kwa kuogopa kwamba mwili utakaa siku nyingi pale, wakawaruhusu wanakijiji waweze kuuzika mwili wa marehemu. Mwili ule ulichukuliwa na ukaenda kupumzishwa sehemu iliyostahili. Bwana mchungaji aliporudi kwake, kila alipokuwa analala alikuwa anaiona ile picha ya kudhalilika, yaani yale matukio yote ndiyo yaliokuwa yakimjia katika usingizi wake. Alikuwa anapata sabu sana kila siku. Ndipo siku moja Zakaria alikuja nyumbani kwake akamwambia mchungaji, nina wazo, tumtafute mganga yoyote aliye mzuri atusaidie, maana hata mimi huwa naota kuwa eti nimewaua familia yangu. Zakaria akasema, wapo waganga wazuri wanaoweza kutusaidia. Mchungaji akasema, hapana, siwezi kwenda kwa mganga kutumia nguvu za giza kumsaliti Bwana Yesu. Jafari akacheka, kisha akasema, manake kwanza ncheke. Kisha akasema, manake kwanza ncheke. Hivi ushamsaliti Yesu mara ngapi? Akamwambia, manake kwanza ncheke. Kisha akamwambia, hivi umeshamsaliti Yesu mara ngapi? Kwani matendo uyafanyayo ndiyo matendo ya Yesu hayo, na ndiyo kanisa linaagizwa lifanye hivyo? Mchungaji akasema, hapana, kwa kweli haya si matendo ya kanisa. Hakuna kanisa lolote linaruhusu kufanya mambo haya. Haya ni mapepo tu yamenifanya hivi. Zakaria akamwambia, sasa kama umekwisha msaliti Bwana Yesu kwa nguvu za giza, nguvu za giza zinaondoshwa kwa nguvu za giza. Usijidanganye chochote, twende tu tena, twende muda huu huu, Tukisema tusubiri, si unawajua jamaa zetu wanaweza wakaingilia kati na kisieleweke chochote kile. Ndipo bwana mchungaji na Zakaria walienda kwa mganga. Walipofika kwa mganga mmoja maarufu sana, jina lake tunalihifadhi, wakakaribishwa na kuingia moja kwa moja kwenye chumba cha matibabu. Mganga akawaambia, semeni vijana wangu, mnataka nini? Mchungaji akasimulia mkasa wote uliompata kuanzia mwanzo mpaka kufikia pale kwenda kumfanya vile alivyomfanya yule bibi yake. Mganga alipoelewa vizuri akasema, mmefanya jambo moja baya sana. Hili ni jambo ambalo linaweza likawaingiza kwenye matatizo makubwa mbele ya safari, lakini mimi ndio kiboko wa haya mambo yote, nitayaweka sawa tu. Mganga akaanza kufanya tiba, akakusanya kusanya vitu vyake anavyovijua. Wakati anataka kuanza tu kufanya tiba, ghafla Dalia akawatokea dhahiri shahiri. Palipatikana mshtuko mkubwa. Zakaria akasema, he, Dalia! Pale pale Zakaria alinyanyuka na kukimbia, akabaki mchungaji na yule mganga. Ndipo mganga akasema, wewe ni nani uliyekuja katika ngome yangu hapa sasa hivi? Dalia akasema, mimi ni rafiki yao hawa jamaa, nimekuja kuwasindikiza, wamenikimbia tu. Mganga akasema, wewe ndio unaowasumbua hawa, mbona umekuja katika njia za kimazingara, unanitisha katika maeneo yangu? Dalia akamwambia, babu wewe, hebu achana na mambo ya watu, nipe hawa watu niondoke nao kabla sija kuanzishia kitimtimu hapa. Huniwezi na huwezi kufanya chochote kwa ajili yangu mimi. Hebu ondoka, mruhusu huyo aondoke na uniachie mtu wangu kabla sijafanya maamuzi magumu. Mganga akamtazama Dalia kisha akasema, baba mchungaji, nenda tu, mimi sina uwezo wa kukusaidia hapa. Baada ya maneno yale, ilibidi mchungaji asimame arudi nyumbani kwake. Alipofika akamkuta mkewe akiwa ni mgonjwa sana, na Zakaria alijikuta ameshafika nyumbani, lakini ajabu alimkuta Dalia kakaa sitting room. Zakaria akawa kama aliyechanganyikiwa hivi, akajikuta anaanza kuongea ovyo. Akamwambia, mara ngapi wewe nakwambia usinifuatilie kwenye maisha yangu? We mwanamke, hebu niachie maisha yangu bwana, mi sikupendi, sikutaki, shetani mchafu wewe, unaharibu maisha yangu, niache na mimi nipate kwenda kuoa mwanamke wa kibinadamu ili nifurahie maisha. Unanitesa sana, subiani mkubwa wewe. Maneno mengine mengi sana zaidi ya kijasiri Zakaria aliyesema. Dalia alikuwa amenyamaza tu anamtazama, kisha akamwambia, unataka nikuache uondoke ukaishi mwenyewe tena ukatafute maisha yako na mwanamke mwingine, na hata huyo mchungaji pia anataka hivyo tumwache. Sasa nakwambia hivi, nitakuachia huru wewe na mchungaji wako, lakini kampe salamu mwenzako, mwambie tutamwachia huru, tusimfanye yanayotokea, ila mwambie asisahau kwamba yeye ana kesi ya mauaji, amemuua bibi yake na vipimo viko polisi. Wakati wowote tunapeleka taarifa polisi kwamba muuaji ni yeye, anakwenda kuozea jela. Na wewe usisahau pia una kesi ya mauaji ya familia yako yote kwa kuchoma moto nyumba, na pia una kesi ya kutoroka jela. Unalijua hilo. Kwa hiyo kuanzia sasa hizo kesi zote zitainuka na mtakwenda kumalizia maisha yenu gerezani. Sasa uchague kuendelea kuishi na mimi na maisha mazuri yaendelee, au uende zako ukakamatwe ukamalizie maisha yako gerezani. Na kama mtataka kuendelea kuishi na mimi, basi muendelee kutoa makafara mwanzo mwisho, ili muendelee kula bata mtakavyo. Vinginevyo mkakae nje na muda tu muweze kuingizwa gerezani na mkaishie huko. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kuendelea kuSUBSCRIBE katika channel yetu hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Na washukuru wote ambao tayari mmekwisha subscribe na mmekuwa ni wanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Mambo ndo kwanza anaanza kuwa moto, lakini kwa wakazi wa Kenya msisahau kwamba ABALQAASIM na timu nzima Iko hapo Peponi Villa kwa ajili ya kuwasikiliza. Tarehe 5 ndo dua yetu ile ya mafundo. Kama hujajiandikisha, tafadhali nifuate inbox ni kuelekeze taratibu wa kujiandikisha kwa ajili ya kufungua mabalaa ya mwaka mpya. Tumeona sasa hivi matukio yaliyotokea. Tulisema katika mwaka huu 2023 fitna zitakuwa nyingi sana, hasa kwenye mambo ya viongozi wa kidini. Tumeanza kuona Tanzania mambo yalivyo, hatuna haja kuelezea, lakini tulisema watoto wadogo watafariki sana katika mwaka huu, lakini tukasema wanawake wengi wajawazito watakufa katika kujifungua. Haya yote yatakwenda kujiri, watakufa wengi sana, sio wote, lakini wengi sana. Ili uepukane na haya, mrudie Mola wako tu. Njia ya kumrudia, tarehe 5 tutamwambia Mungu tunakukabidhi maisha yetu. Hawa mashetani maibilisi wanaotaka kutumaliza sisi ili watuondoe katika hii dunia, basi Mungu tunawakabidhi kwenye dhati yako, na hapo mtakuta tumefaulu na kufanikiwa. Kwa hivyo na washauri wale ambao bado hawajajiandikisha, basi tumia muda huu. Namba zetu za simu ni hizi hapa kama mnazoziona hapa, 0713 2050 10, 0759 2050 10, 0711 78 13 28. Jiunge sasa kwa wale wakazi wa Kenya 0757 32 90 20. Jiunge sasa ili mambo yaweze kuwa mazuri. Kwa wale wanahitaji dawa zetu, tunayo dawa hapa inaitwa Sabuni Mawadda, sabuni ambayo ukiikogea ina uwezo mkubwa wa kuondoa harara, kuondoa machunusi, lakini lile joto ambalo umepigwa pigwa na wachawi huko mitaani na nini, basi joto lile litaondoka kwa idhini ya Allah unapotumia sabuni hii. Lakini vile vile tunayo dawa inaitwa Al-Quwa. Hii ni kwa ajili ya ndugu zangu wanaume, na mmekwisha nielewa, siwezi kurudia. Tunayo dawa inaitwa Nguvu za Asili na Churupawa au Quwwatul Asili. Je, umepotelewa na nguvu zako za asili? Miti 19 ni dawa yenye uwezo mkubwa kwa idhini ya Allah, yenye kuongeza na kurudisha nguvu za asili. Huondoa matatizo ya ngiri na machango kwa kina mama, hedhi pia, lakini hutia nguvu na kuleta ladha ya tendo la ndoa. Huondoa nuksi na uchawi ndani na nje ya mwili, nuru ya mwili na kung'arisha nyota. Huondoa majini, uchawi mwilini na nyumbani pia. Dawa hii ni dawa ambayo inaweza kutumika katika njia zote mbili. Lakini vile vile tunao dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo ya kuondoa nuksi na mabalaa mengine, lakini maumivu makali ya mgongo, kichwa, kiuno, inaondoa na kung'arisha vile vile. Tunao dawa inaitwa Mitisabal Mujarrabu. Mitisabal Mujarrabu ni dawa ambayo ina uwezo mkubwa wa kuondoa maradhi kama vile nimonia, maradhi ya kukohoa kohoa, maradhi ya ngumu, mambo ya tumbo kunguruma, kina mama ada zao zinaenda shagara bagara. Lakini wale watu ambao waliwahi kufanyiwa labda ruqya au walipewa dawa za siri, siri ikawa imeondoka imekufa, lakini haikutoka nje, imefia tumboni, mwisho anaanza kuona kuna vitu vinatembea tembea mwilini, basi ukitumia Miti Saba Mujarabu ni dawa ambayo itaweza kufanya mambo makubwa sana. Al-Khaizarani ni dawa ambayo waweza kuitumia kwa ajili ya kujifukiza, lakini dawa ambayo waweza kuitumia kwenye biashara zako, mambo ya chuma ulete na vitu kama hivyo, inaondoa na kukukinga na mabalaa mbalimbali. Iko dawa Saraya Mwenda Usiku tunayo vile vile. Kuna dawa inaitwa Miagasozi, miaka nenda rudi, mtaisikia katika kisa hiki ilivyofanya kazi na mambo mengi kabisa. Tukutane katika sehemu inayofuata ili tuone nini kilijiri katika mtanange huu. Kisa bado kibichi na kinaendelea vyema, na washukuru wote ambao mmetusikiliza. Kenya tupo, tutafuteni, mambo yatakuwa mazuri. Kwa sasa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, tufanye dua. Mwenyezi Mungu inshallah atawafanyia wepesi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhaufu hali biamradhi wa fukudani, takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe sahlani, umjalie na faraja kila wakati ya badani, takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, haraka umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayesumbuliwa na mashaitani dua hii imuauni.
Imwondolee na majini hata bila ya ubani, ikawadhoofu na mashaitani pande zote mwilini. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshee majuto, wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna yoyote anataka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi akauke cha ukuni. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wanaotufanyia ubaya kama wako hapa mjini karibu na sisi, basi wahamie mashambani. Kama wako mashambani wakimbilie mwituni, kama wako mwituni wakajitose motoni. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anataka kutufanya ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi akauke cha ukuni. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jipake jipake kidogo mwilini mwako, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa sawa. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Kenya, tukutane tuwe pamoja tarehe 5 mwezi wa pili, dua kubwa ya kufungua mafundo ya mwaka huu 2023. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.